Hiyo tuzamie maswala ya elimu ambapo walimu wa shule za JSS jijini Nairobi wanaitaka serikali kutoa ushuru kamili kwa taasisi hizo, wakidai kwamba wanakabiliwa na changamoto nyingi chini ya mfumo wa sasa wa shule za kati. Walimu hao wanataka kujumuishwa katika mazungumzo ya kitaifa kuhusu uhuru wa JSS, wakisema kwamba ukosefu wa uhuru umesababisha usimamizi duni na kuathiri maendeleo ya kitaaluma na michezo. Aidha, wametaka serikali kuboresha michezo ili kukuza vipaji na kuweka mwelekeo wazi wa kazi kwa walimu wa JSS.
We do not want confusion to be created anywhere. We want autonomy, and therefore we are waiting because we know all these changes can only come when the laws, regulations and policies are changed.
Primary education, which is 6 years, and the middle school education, which is 3 years, this is where we are now having problem and we are having friction on that area. So to avoid this friction, because if we have a toxic environment whereby the teachers cannot have peace, the teachers cannot be satisfied, then there is no learning, effective learning that will take place in that institution.
They will benefit more if our schools are run independently.
Yes.
We know there are people who think otherwise, especially the nut friends. We respect that, but we are requesting for a dialogue. Let us sit down so that you tell us your points. We also give you our views.